Mtakapoona maarifa yameongezeka, jueni yu malangoni mwana wa Adamu. Vita vinaashiria Yesu amekaribia kurudi. Lakini pia dalili za kuja kwa Yesu ni ubinadamu. Ubinadamu na watu kuua sauti ya Mungu iliyo ndani ya mioyo yao. Kuna sauti Mungu aliweka ndani yako. Haijalishi umeokoka, hujaokoka, Mkristo au si Mkristo, kuna sauti Mungu aliweka ndani yako ambayo Paulo mtume anasema ilikuwepo hata kabla ya Torati, hata kabla Biblia. Sauti ya Mungu iliyo ndani yetu. Wanasema dhamira, labda kwa lugha nyingine. Ile dhamira ni sauti ya Mungu inayokuongoza kwa mazuri na mabaya, inayosema acha hili si zuri. Na watu wengi hiyo sauti wameiua. Unapoacha kusikia dhamira yako, unaiua dhamira. Dhamira ni sauti ya asili iliyo ndani ya mtu. Kikao tu inakwambia usitende hili, usitende hili. Ndio zamani Mungu aliitumia kusema na watu kabla Torati haijaja na Roho Mtakatifu hajaja. Amen. Amen. Inakushuhudia usitende hili, usiseme hili. Kwa siku zile mtakapoona hakuna ubinadamu, ubinadamu haupo tena, watu wanachukiana, ziki nyingi, wateso wanaongezeka, basi jueni yu malangoni mwana wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utakapoona ubinadamu haupo duniani tena, jua Yesu amekaribia kurudi. Hakuna ubinadamu tena duniani, jueni Yesu amekaribia kurudi. Upendo haupo tena, ule upendo wa kweli haupo. Kama mtu anakupenda, anakupenda kwa maslahi yake. Maana upendo uko aina nyingi na upendo unagawanyika. Sasa upendo ugawanyikaje? Upendo unagawanyika. Ukiona upendo wa kweli haupo tena, jua yuko malangoni mwana wa Adamu. Halo. Lakini ishara ya pili ni manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Tena manabii wa uongo wale wengine wamejificha. Kuna wengine wako wazi kabisa, manabii wa uongo. Wanaongea uongo bila aibu kwenye redio, bila aibu. Wanapiga simu wenyewe, wanapokea wenyewe, afu wanatoa unabii wenyewe. Jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Juzi nimesikia mkuu mmoja wa kanisa moja kubwa duniani huko ameifuta Biblia. Anasema tuandike nyingine, hii imepitwa na wakati. Jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Kuna mahali hapa chini Yesu anasema katika Mathayo 7, anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Zamani ilikuwa rahisi kumpa mtu lifti, lakini unampa mtu lifti anakubadilikia, anakugeuka. Rahisi kumkaribisha mtu nyumbani, sababu unamkaribisha nyumbani kwako anakubadilikia. Si tu kwa majambazi, hata kuchukua habari zako kupeleka huko, na ulimkaribisha kwa nia njema tu. Kwa sababu ya maasi upendo unapoa. Unampeleka mtu mahali kumfahamisha kwa watu fulani, anakubalia, anakubadilikia, anakuwa yeye anachukua nafasi yako. Yale maasi yanafanya watu waogope kutenda mema. Upendo unapoa kwa sababu ya maasi duniani. Yaani watu wanakusababishia kuwa mzambi. Ulikuwa mkarimu, ulikuwa mwema, lakini umeumizwa kwa ajili ya wema wako. Kwa watu wanakusababishia kuwa mzambi. Kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo utapoa. Tazama leo hata makanisani tumeweka walinzi. Makanisa linalindwa na bunduki. Ulisikia wapi? Nini? Maasi yameongezeka, upendo unapoa.
Sababu naamini mlikuwa kanisa watu watahofu. Kanisa watu wanasali watahofu. Lakini leo watu sio tu makanisani, mpaka kaburini. Mkizika mtu mwenzenu ana saa kali, ana suti kali, jamaa wananyemelea tu. Mkiondoka tu unafungua kaburi. Mpaka kwenye maiti watu wanaiba.